Ah.
Shemeji, naomba unisamehe shemu. Mimi sijakukosea hata siku moja. Mimi nimelipwa pesa ili kusudi wewe uuawe.
Ni uwawe?
Ndio, nimelipwa pesa hizi hapa.
Kwa hiyo wewe umelipa pesa kusudi mimi nife?
Ndio.
Nani kakulipa pesa?
Yule pale yule.
Babake una Mungu.
Shemeji, nakuomba, nakuomba. Nakuomba shemeji, usiende kufanya kitu chochote. Mimi nakuambiaje, hata kama ukimuua huyu utakuwa umekata mti, umeacha mizizi yake na itaota tena. Nakuomba. Bora umwache kwanza. Jifanyishe kama vile hujui chochote kusudi ujue shida imeanzia wapi.
Yaani sawa, sawa.
Sikia, ukifika pale naomba usiende kunywa ile juisi. Jifanye tu unazugazuga ili usinywe please.
Tulia baby. Sasa sikiliza. Tena nisikilize kwa makini. Inabidi ujifanye na kupiga. Toa sauti za kulia, sawa?
Mjinga mkubwa wewe. Mjinga mkubwa wewe. Shenzi mkubwa wewe. Ana? Shenzi kabisa wewe. Wewe unataka kunichukua kama mtoto wako, si ndio? Eh? Ala. Mjinga wewe. Ala. Unaletea ujinga mimi, unaona mimi kama mtoto wako, si ndio? Mjinga mkubwa wewe.
Mr. Ben.
Eh?
Hivi umefanya nini?
Nimemfumua huko. Yaani nimemkandamiza. Naamini atasimulia ndugu zake. Hawezi akanifanyia mimi vitu vya kijinga kiasi hicho. Na kwa kipigo nilichompa, naamini amejifunza kitu. Shenzi kabisa wewe. Huyu kazi imemshinda na huku ndani ataondoka.
Pole sana Mr. Ben.
Asante sana.
Ila pia nikupongeze sana. Kikweli huyu binti alikuwa anastahili adhabu. Na vipi unaweza kuishi na mabinti waliokosa nidhamu kama hao?
Ni kweli kabisa, lakini kwa nilichomfanya naamini hatosahau katika maisha yake yote.
Okay, anyway, tuachane na hayo. Kikweli mimi nikupongeze sana kwa mpango ulionipa kuhusu hizi pesa. Na imani kama utaifanyia biashara ambayo umeniambia, na imani utapata faida kubwa hata mara tatu yake.
Asante sana.
Okay, sawa. Acha nikupongeze. Tupate cheers kidogo.
Ni bahati mbaya lakini sio kesi. Tunaweza tukanywa tu. Tunywe.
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 Yeah, sio unaweza ukaendelea. Maana mimi na maumivu makali, nimepigwa sehemu ya sikio. Tunywe.
Hello. Msiba tena? Oh my God. Okay, sawa. Oh, okay, dakika mbili nitakuwa hapo.
Sasa wewe unataka nichape tena, sitaki kupoteza muda. Nani?
Mimi.
Mimi nani?
Jeni.
Jeni?
Eh.
Sasa Jeni. Ngoja, ngoja kwanza, ngoja. Jeni, wewe wakati mimi nakupigia simu nakwambia kwamba uje, uniambia kwamba huwezi kuja, kwamba leo Simba anacheza. Yaani upo kwenye siku zako. Sasa vipi tena, mbona hapa?
Mimi nilikuwa nakutania bwana. Hata mimi nimekumisi sana tu. Hem, twende ndani.
Ngoja kwanza sasa, ngoja. Mbona hivyo? Nisikilize Jeni. Mimi ulivyoniambia kwamba huwezi kuja, nikaa nimegairi kila kitu, yani kila kitu nikaa nimecancel kabisa. Mimi nahisi ngili na nyuma, tumbo na nyuma, siwezi kufanya kitu chochote. Kwa cha kufanya kama vipi, wewe nenda afu utakuja baadaye.
Afu Kichi, sipendi masiala yako. Unajua sipendi? Acha ujinga bwana. Unaumwa ngili? Ngili for what? Em, nipishe basi mimi niingie ndani. Ah, sasa baby wewe mimi nataka kuingia ndani kwangu afu unanizuia ndo nini sasa?
Ah, sema Jeni na wewe unapenda kushtukiza kweli yani. Wewe mda hapa nimekwambia bwana njoo, njoo, umeniambia wewe leo Simba sio anacheza, sio siwezi kuja. Sasa ndio mambo gani sasa unakuja unanishtukiza kama hivi?
We nawe hutaniwi? Mimi nilikuwa nakutania tu, lakini baada ya pale nilijiandaa afu nikaja.
Ndiyo Jeni, lakini sasa wewe umekuja muda mbaya yani hapa nilipo mimi tumbo linaniuma yani sijui ngili yani da. Na kwani bodaboda wako atakuwa amefika mbali aje hata akuchukue hata uje siku nyingine?
Kichi, mimi sipendi masiala yako. Sasa boda wangu wa nini? Kashaenda. Sikiliza, mimi nimeshafika hapa sitoki na ndo nimeshafika. Yaani kwanza sikiliza. Unasikia mpenzi wangu? Mimi mwenyewe nilikuwa nimeshakumisi sana. Sawa? Yote haya nilikuwa naongea kwa sababu nilikuwa nakutania. Lakini sasa hivi nataka nikajikoki nioge vizuri. Halafu wewe andaa hapa kitanda vizuri, tengeneza. Nikitoka kuoga nitakuja kukuonyesha kiasi gani nilivyokuwa nimekumisi. Alafu zile kanga zangu si bado ziko bafuni?
Zipo zile kanga zipo chooni kule.
Basi sawa, ngoja nikajiandae. Wewe andaa hapa kitanda vizuri, tandika vizuri. Nikirudi nitakuja kukuonyesha jinsi gani nimekumisi.
Basi sawa.
Okay, sawa.
Hivi unanichukulia nini? Eh? Unanichukuliaje?
Unapiga makelele.
Unapiga makelele kitu gani? Unanichukuliaje? Unaniharibia muda wangu. Kwa hiyo lengo lako kubwa uje unichonganishe na mwanamke wako, si ndio? Usininyamazishe. Wewe nakuchukia hivi unanichukuliaje wewe? Unanichukuliaje? Unanichukuliaje? Eh? Unajua nakuchukia.
Acha kupiga kelele basi. Hivyo unanicholesha mwenzako, unanicholesha mwenzako.
Wewe. Wewe. Wewe.
Baby. Sasa sikiliza mpenzi wangu. Yaani hapa nimeshaoga, nimeshajikoki, niko tayari. Najua umenimisi na mimi nimekumisi sana. Yaani hapa nilipo nina ukweli umenikaba koo. Yaani sitaki hata tuongee.
Nimesahau simu yangu. Wala hunikumbushi. Hivi kwenye kichwa chako una akili kweli wewe? Waone vile.
Mtupa, hivi unataka kuniambia uko serious na unachokisema hapa, si ndio? Yaani imekuwaje misheni yangu kirahisi rahisi tu umefeli? Kwa hiyo nilikutuma uende pale nyumbani kwangu, uende tu kazubae na utoke bila chochote, si ndio? Yaani umeona kabisa begi la pesa na umekubali kuondoka mikono mitupu. Unaweza ukaniambia kitu gani ambacho naweza nikakuelewa? Ha? Au unajisahaulisha mwenzangu? Umesahau umekula vitu vyangu vingapi? Oya Mtupa, naomba unisikilize. Mimi na wewe tumeshamalizana. Nimeshakupa vitu vyangu vingi sana. Halafu leo nakupa kazi yangu ndogo tu inakushinda kufanya. Kazi ambayo ni ya kuingia ndani na kuchukua pesa na kuondoka. Ulikuwa unajua mimi zile pesa nilikuwa na mpango gani nazo? Au ndio umeamua kunifelisha kwa makusudi? Oya, naomba unisikilize kwa makini.
Kwangu haiwezi kuisha. Yaani hii haiishi mpaka iishe. Tunaelewana? Hauwezi kula vitu vyangu afu nikakuangalia tu na nikanyamaza kimya. Sijui unanielewa vizuri? Kama hauna point ya msingi ambayo unaweza ukaniambia nikakuelewa. Oya Mtupa, kila kitu ambacho nishakupatia itabidi urudishe. Na nadhani unanijua vizuri.
Samahani sana madam. Haikuwa lengo langu. Lakini kiukweli nilipambana sana. Na misheni yangu nilipanga kama nilivyoipanga. Na ilikuwa vizuri kabisa. Yaani ni mtu mmoja tu ambaye ameharibu misheni yangu. Ni yule binti yako wa kazi.
Binti yangu wa kazi? Binti yangu wa kazi kivipi? Na amekufelishaje?
Yaani alikuja wangu wangu kipindi tayari mimi nishafanya kila kitu ambacho nimekiandaa. Alikuja akavua nguo pale. Alibaki uchi kabisa. Na cha ajabu alichonishangaza, akatupa chupi yake chini, akampiga vibao mume wako. Cha ajabu alichonishangaza, alimrukia kwenye kiti na kumkataa viuno kama nusu saa hivi na kumzaba vibao. Mume wako alimkimbiza hadi jikoni. Nilisikia tu kelele, alimpiga sana vibao. Bini alirudi akiwa na ghadhabu sana, akiwa na mawazo, na ile dawa tayari nilikuwa nishamwekea kwenye kinywaji. Kwa hiyo wakati tunapiga cheers, Beni kinywaji chake kamwagia kwenye kinywaji changu, kitu ambacho nimeshindwa hata kufanya chochote kile. Na kile nilizamisha anywe, na yeye alikuwa anazamisha mimi ninywe. Kwa sababu kama mimi ningekunywa na yeye angekunywa, basi zote tungekufa na sasa nimeshinda ningefeli kabisa. Kwa hiyo siwezi kupoteza wewe wangu.
Mtupa, kuwa serious kwanza. Unamaanisha huyu binti yangu wa kazi alikuja sebleni akavua nguo ya ndani na akaitupa chini, halafu akamrukia mume wangu. Unataka kumaanisha nini? Yule binti anatoka na mume wangu? Kuna kitu ambacho anakificha cha siri siri? Na kwa nini wafanye mbele yako? Huyu binti naona hanijui vizuri. Yaani huyu kahaba naona hajui rangi yangu ya pili. Anataka kucheza na maisha yangu sasa, si ndio? Yaani binti niliyemleta mwenyewe sasa hivi anasubutu kunipanda mimi kichwani. Ananiona kama mtoto wake sasa, si ndio? Yaani ni mwajiri mimi, nimlipe mshahara mimi, leo anataka kutoka na mume wangu. Ha, huyu kahaba hajanijua vizuri. Mtupa, kaa active kuanzia sasa hivi, muda wowote. Plani iko mezani. Tunaanza dili letu upya. Maana zile pesa nina mpango nazo na ni mkubwa sana na siwezi kukubali kufeli. Nadhani tumeelewana.
Sawa madam.
Uwe na siku njema. Ngoja nikamalizane na huyu kahaba. Naona hanijui vizuri.
Okay, don't worry.
Ungenisikiliza basi Jeni.
Hivi una akili kweli? Unajielewa Kiti? Mbona hubadiliki? Yaani matokeo yako yamekuwa ni yale yale kila siku. Kwa nini ubadiliki wewe? Hivi haya unaonifanyia mimi kila siku, umeshawahi kujifikiria kwamba marafiki zangu mimi wananichukuliaje? Wananiona king'ang'a, king'asi na kung'ang'ania wewe. Wameshawahi kunishauri niachane na wewe, lakini sikuwasikiliza kwa sababu niliamini ipo siku utabadilika Kiti. But nothing. Why you always keep doing this to me? Why Kiti? Why?
Yaani niamini basi, mimi mwanamke mimi simjui. Yaani nashangaa tu mimi nipo na yeye magetoni, nashangaa mtu anaingia anatoka. Niamini basi mamangu.
Ah. Unaniona mimi mtoto mdogo eh? Unaniona za mama sio? Kiti, yaani zile dakika 15 tu ulizonipigia simu eti umenimisi. Mimi nikakutania kwamba Simba leo anacheza. Yaani hizo tu ndo zilikutosha wewe kumuingiza mwanamke mwingine ndani. Serious. Ah, nachoka mimi.
Jeni, basi sawa, sikiza basi. Basi naomba unisamehe mimi mwenzako, naomba unisamehe mke wangu. Sitarudia tena nakuomba. Unajua mwenzako mimi nakupenda, ni upo peke yako, nakuomba basi nisamehe.
Naomba kuanzia leo mimi na wewe basi, naomba tuachane.
Jeni, nisikilize basi. Nisikilize basi mamangu, sawa? Naomba basi, wewe usiniache, mimi nakupenda unajua. Sasa ukiniacha mimi nitabaki na nani mamangu? Jeni. Hey, ameenda. Sasa mbona kama vile nuksi? Yaani kile kiportable kimeondoka, bi mzuri naye anakuja anaondoka. Ah. Ngoja nitafute manzi nyingine kwanza nijue hapa namaliza vipi hizi haja. Da. Eh, hello.
Wewe mshenzi. Hivi Unayajua majukumu yako humu ndani? Umesahau kilichokuleta, si ndio? Au hujui ni kitu gani ambacho kimekuleta kwenye hii nyumba yangu? Mpaka unafanya majukumu ambayo hujatumwa na wala hujaagizwa na mtu yoyote yule, unajiamulia tu mwenyewe kama nyumbani kwako vile, si ndio?
Dada, wewe unaongelea majukumu gani? Mbona majukumu yako mimi nayafanya vizuri humu ndani? Kitu gani ambacho nimekisahau?
Leticia, naona unataka kunipanda kichwani we binti. Naona kabisa unataka kunipanda kichwani kiasi kwamba mpaka umeanza kunikosea adabu. Kilichokutuma wewe uanze kuingilia vitu visivyokuhusu, uanze kuingilia vitu vyangu na kufuatilia vitu vyangu ni kitu gani? Au kuna mtu amekuleta humu ndani labda amekuajiri tofauti na mimi? Kuna mtu amekutoa huko kijijini kwenu kukuleta hapa ndani?
Amna, wewe ndio umenileta humu ndani, lakini mimi sijui kosa langu liko wapi. Mimi nimefanya nini mpaka unaniunguza na maji ya moto?
Oh, kuona jikata kichwa sasa. Ila kitu ambacho nashukuru Mungu ni kwamba unakumbuka mimi ndo niliyekutoa huko kijijini kwenu, huko ambako mlikuwa mnalimalima si upuzi gani na kukuleta hapa ndani. Hicho unakikumbuka. Lakini heshima yangu imekwenda wapi? Mpaka unafanya vitu ambavyo hata sijakutuma.
Lakini dada, kwani mimi nimeingilia vitu gani? Mbona sijui? Basi niambie hata nijue ni kitu gani nilichokiingilia.
Kwa nini hujasafisha kule store?
Dada, mbona sio mimi nimesafisha dada? Mbona nifanyie hivyo? Mimi kule nimefanya usafi kila sehemu.
Ah. Kwa mimi macho yangu sasa hivi yananidanganya. Nilichokiona kule macho yangu yamenidanganya. Kwa kule ni kusafi kabisa. Halafu hayo sio maji ya moto tu. Hayo ni vuguvugu, yani ni thelusi. Kuna siku nitakuunguza kabisa na makaa ya moto ukiendelea kufuatilia vitu vyangu. Na ukiendelea kutokufanya majukumu yako, basi nitakuonyesha adabu, mpuuzi wewe.
Mbona mimi nimekuja kufanya tu kazi zangu na nimefanya vizuri. Kitu gani ambacho nimekifanya jamani?
Ah. Kwa hiyo hujui kosa lako. Sasa ngoja nikuadabishe ili ujue kabisa kosa lako ni lipi.
Hey. Shem, kwa nini hapa? Maana tangu niko getini na najaribu kugonga hodi sioni mtu anakuja kunifungulia. Lakini pia nasikia makelele sana. Kuna shida gani?
Shemeji, tena bora tu umekuja humu ndani. Yaani huyu binti amekosa kabisa adabu siku hizi. Yaani anataka kunipanda kichwani kila kitu ambacho namuelekeza kukifanya, hataki kukifanya, anafanya tu anavyojua yeye.
Wewe umemkosea nini madam?
Mimi sijamfanya kitu chochote na sijui hata kosa langu liko wapi, sijui nilichomkosea.
Umemsikia shemeji? Umemsikia maneno yake? Sasa hivi hapa anakana kabisa kosa lake, halijui. Kwa maana hiyo hajui alichokifanya, ananikatalia. Kwa hiyo mimi ni muongo sasa, namsingizia. Nataka nini kutoka kwako hadi nikusingizie wewe? Shemeji, naomba nimwadhibu kwanza huyu ili akili yake ya zamani irudi kuwa sawa. Maana mimi siwezi kuwa namlipa mtu mshahara ambaye hanisikilizi wala hanitii na hazingatii kilichomleta humu ndani.
Acha. Usifanye hivyo shemeji yangu. Sio sawa hivyo. Usifanye hivyo. Unajua mimi shemeji, hii nyumba naijua kwa sababu ya ustaarabu. Na nimejua kwa muda mrefu sana. Nyinyi ni wastaarabu sana. Mambo ya ugomvi ugomvi ya kuanza kufanya kuwa nyumba ya vita si sawa kabisa. Na nadhani nyinyi wote ni watu wazima. Huu ni mtu mzima, wewe ni mtu mzima. Nadhani mkikaa sehemu mkazungumza itakuwa ni bora zaidi kuliko huo ugomvi. Kwa hiyo shemeji yangu, nakuomba tafadhali sana, mwache, angalia wakati mzuri muweze kuzungumza vizuri kama watu wazima. Lakini pia nakuhitaji tuweze kuzungumza.
Una bahati na hii ni kwa ajili ya shemeji. Na hakikisha hii haijirudii. Puuzi wewe.
Sasa mimi nimemkosea nini jamani? Mimi kosa langu ni nini?
Vipi wewe ndugu na jamaa? Kwema? Mbona umekuja umefurika hivyo? Umetoka kwenye bomu lako la machozi nini? Wewe Jeni, sinaongea na wewe.
Yaani da Sofia, laiti kama ningejua, bora hata ningekusikiliza dada yangu. Ningebaki tu hapa hapa kama vile ulivyoniambia. Yaani kilichotokea huko.
Ongea usijikatekate. Kimekukuta kitu gani?
Si nilienda kwa Kichinjile. Lakini kilichotokea kule, yaani picha linaanza tu, nimefika pale mlangoni akanizuia, hataki niingie ndani. Nikafanya tu pale ugomvi ugomvi wangu, vurugu vurugu zangu, nikamsukuma nikaingia ndani. Nilichokikuta Kumbe ile kunizuia pale mlangoni alikuwa hataki nione kile kimada chake.
Kimchepuko chake ni kile kile cha siku zote au ni kingine tena?
Ni kingine dada Sophie. Kipo tu kisichana fulani hivi yani cha ovyo ovyo kina minywele mirefu.
Kweli ni bomu la machozi. Mdogo wangu, unajua wewe ni mzuri sana. Wewe ni mzuri sana na unaweza ukawa na mwanaume yeyote unayemtaka. Alafu mbona unapenda sana kujichosha? Hivi hiyo Kichi amekupa nini? Mbona kuna yule mkaka mwingine anakupenda sana? Kwa nini usimkubalie ukaachana na huyo kichinjile?
Da Sophie, mimi najua kabisa kama kuna kijana mwingine ananipenda, lakini mimi wala simfikiria, yupo kabisa kwenye ubongo wangu. Mimi nampenda Kichinjile, japo tu na madhaifu yake, lakini mimi nashindwa kucontrol moyo wangu.
Nikwambie vizuri Jeni, kwa sababu hujui cha kufanya. Unavotoka huko mvurugwa na mambo yako, usiniletee mimi stress zako hapa, sawa? Ufike moja kwa moja upitilize ndani ukalale. Alafu sasa, na kama utataka kujiua, hakikisha tu unajiua huko kwa mimi usinishirikishe. Mimi tutakuta msiba, nitaandalia mazishi, mambo yataisha, sawa?
Sasa dada Sofia, na wewe badala unishauri unaanza kunifokea, unanigombeza. Sasa mimi nifanye nini?
Nikushauri. Nishakushauri mara ngapi? Alafu mimi siwezi kuwa naongea vitu vile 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 narudia. Wewe je, ushakuwa ni sikio la kufa. Mimi sasa hivi sina cha kukushauri. Wewe amua tu chochote unachoweza. Umenielewa?
Ah, sasa ndio nini sasa?
Nini? Nyingine ukichoka ubembe.
Hivi Kichi unanichukuliaje mimi wewe? Kwa hiyo unapenda kujifanya kama mtoto mdogo namna hiyo? Kwa hiyo mimi niangaike kukutafuta wewe, si ndio? Nimefika nyumbani kwako nimekaa zaidi ya nusu saa hujatokea. Simu yangu upokei, message ujibu. Unamaanisha nini?
Kindege mpenzi wangu, tatizo lako unapenda sana kulalamika. Yaani unapenda sana kulalamika bila kujua mimi nina matatizo gani. Unapoona mimi sasa hivi hapa, mimi siko sawa mwenzako, nimetoka hospitali.
Kichi, mimi sasa nimekuwa sikuelewi kabisa. Yaani umekuwa mtu wa kunikwepa. Nikikwambia nahitaji kuja kwako unanikwepa. Nikikwambia nahitaji kuongea nawe unanikwepa. Unamaanisha nini sasa?
Simu yenyewe yani sijui ilikuwa imezima, si vipi. Ila tatizo lako unapenda sana kunikata sasa. Ona, nilikuwa hata sijamalizia kuhusu kwenda hospitali, lakini umenikata. Ipo hivi. Umeona mguu ambao unauona? Mimi nimetoka hospitali sasa hivi. Na kibaya zaidi naumwa, yani naumwa kichomi. Nimepima pale, wakaniambia inahitajika 90,000.
We Kichi wewe, kichomi tu 90,000.
Ndio 90,000. Yaani nimeenda pale nimwambia jamani mimi nasumbuliwa na kitu fulani na kitu fulani, akaniambia wanipime. Wakaenda maabara wakanipima, wakaniambia naumwa kichomi na inahitajika 90,000. Na 90,000 unajua inagawanyika vipi? Kwa hiyo inahitajika nichome sindano 5 na kila sindano moja ni 10,000. Kwa shilingi ngapi? 50,000. Na hizo gharama nyingine ni kwa ajili ya matibabu na dawa za maumivu. Kwa hiyo siko sawa kabisa mwenzako.
Sawa, tufanye hivi. Twende getoni kwako saizi, tukimalizana mimi hela nakupatia.
Tuna tena nyumbani. Akati nimekwambia mimi naumwa Kindege mpenzi wangu, mimi nimekwambia mimi naumwa hapa, mimi nitoka hospitali. Yaani siwezi kufanya kitu chochote kile. Kwa kama itawezekana mpenzi wangu, nisaidie hiyo pesa, mimi niende hospitali nikatibiwe, alafu nikirudi nikukute nyumbani.
Kichi naijua hiyo. Basi tufanye hivi, twende wote huko kwenye dawa.
Sasa tunaendaje wote kwenye dawa? Mbona kwenye kupima nilienda mwenyewe? Cha kufanya mimi nitumie hiyo pesa au nipe sasa hivi niende huko nikatibiwe. Mwenzako mimi naumwa siko sawa.
Aya, sawa, nimekuelewa. Mimi naenda getoni kwako, naenda kukusubiri. Hiyo hela mimi nakutumia kwenye simu. Naenda kukusubiri na leo Kichi getoni kwako sitoki. Yaani siku nzima nashinda kwako.
Unitumie sasa hivi hela na labda nikupe funguo utangulie nyumbani huko. Ila tu cha kukushauri au cha kukwambia, huko nyumbani sijapika. Yaani kumechina kama jela. Kwa kama utafika hapo utakaa siku nzima hapo tu tunaangaliana kama vile masoko sawa. Ila huko pia mimi sijapika, yani hapaeleweki.
Bana, yao mengine tutajua huko huko nyumbani. Nimekwambia mimi hela nakutumia uende huko ukafuatie hizo dawa. Alafu tukifika nyumbani tutajua hayo mengine.
Sawa, lakini sasa nitumie kabisa hiyo hela. Maana tatizo lako unaongea sana.
Basi uwai sasa, mimi hela nakutumia sasa hivi tu.
Yaani wanawake wengine bwana. Ina maana kalenda zote hizi haoni kwamba hapendwi. Yaani king'ang'a king'ang'a. Mimi kama kupiga nishaipiga hiyo nishamaliza. Kaa kushoto wengine wapate huduma. Sio wewe muda wote king'ang'a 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 king'ang'a.
Asema likichinja yenyewe ni asali ya warembo, ni litamu linang'ang'aniwa. Na hiyo pesa ambayo utakaonitumia lazima niidambue. Natafuta sehemu moja hata kuna mwembe likubwa nikae nitulie. Nidambue we. Afu baadaye hata lisaa lizima ndo nije mtaani. Maana unakuwa king'ang'anizi hadi jao yani. Likiji nao kwa utamu sasa.
Mume wangu, kuna kitu mimi nataka tuongee.
Sawa mke wangu, nakusikiliza.
Nadhani unakumbuka kuwa mimi ndo nilomleta Leticia humu ndani.
Yes, of course. Kabisa wewe ndo ulimleta.
Vizuri kama unakumbuka. Nadhani pia mimi ndo mwenye maamuzi ya Leticia kubaki humu ndani au kutoka. Ninachokitaka sasa, mume wangu, mimi naomba tumtoe tu Leticia humu ndani arudi kwao.
What? Aondoke? Aondoke kwa sababu gani? Yaani amekosea nini?
Hapana, hajanikosea, lakini tu mimi sitaki kumuona tena hapa ndani. Yaani kiukweli sipo huru kabisa na wewe siku hizi. Yaani mara amepita huku, mara katokea huku, yaani hatuko uhuru kama zamani. Kwa ni bora tu tuendelee kubaki wawili kama hapo zamani.
Ni sawa kama unataka hivyo kwa sababu ndio ulimleta. Lakini mara nyingi Leticia huwa hapiti tulipokaa. Na kuhusu hilo mimi sijajua umelibeba katika engo gani, lakini kiuhalisia mi sina cha kukulaumu au cha kukushauri juu ya hilo. Kama umependekeza aondoke ni sawa, ila kuna maombi yangu nitaka nikuombe. Kama utaruhusu Leticia aondoke, maana yake tukubaliane kwamba kazi zote za humu ndani utazifanya wewe. Yaani utahakikisha gardens zinang'aa, mazingira yote yanakuwa safi, maua yazidi kuchanua kama kawaida. Na kama utaweza kufanya hicho, ukapika chakula kama mama mwenye nyumba, ukasimamia kila kitu ambacho anakifanya yeye kwa wakati huu, mimi nitakuruhusu aondoke.
Mume wangu, yaani unataka kumaanisha kuwa mimi hii garden yote mimi ndo nifanye usafi?
Yes. Sasa unataka tuiache garden yote majani pale polini, si ndio?
Hapana, kwa kweli mimi siwezi. Yaani ndo niwe naamka asubuhi kabisa naanza siku kufanya usafi garden, si nafanya usafi ndani, naanza kupika. Hapana bwana, mimi siwezi.
Sasa mke wangu, unaposema huwezi, wewe unakuwa unamaanisha nini? Au labda mimi ndo sijui wewe una mpango gani dhidi ya hilo? Kama unataka yeye aondoke na hakuna atakayefanya hizo shughuli, tutaishije hapa?
Baby nisikilize. Mimi mpango wangu uko hivi. Tukishamtoa Leticia humu ndani, tunaleta dada mwingine.
Mke wangu, haupo serious. Yaani tumtoe mtu mwingine, tumlete mtu mwingine. Yalikuwa umesema kwamba tunakosa uhuru. Kwani yule mwingine akija ndo tutakuwa na uhuru? Iko hivi, nisikilize. Mimi hiyo sidhani kama iko sawa. Yaani kumchukua mtu mwingine na kumleta ndani ambaye hatumjui, hatujui tabia zake, si bora tubakie na Leticia, mtu ambaye tumemzoea. Unajua jini likujualo alikuli likakumaliza. Lakini kwa tunaingiza mtu anaingia anatoka, atakuja kuleta na wachawi humu ndani. Kwa kitu ambacho nikwambie, wewe kama unataka aondoke, utasimamia majukumu yako kama mwanamke. Maana ulimleta kwa sababu kazi zilikuwa zinakushinda. Na sasa hivi unataka aondoke, lakini sitaki mtu mwingine zaidi yake kwa sababu sioni sababu hiyo tena. Sawa?
Kiukweli mimi siwezi kufanya hizo kazi zote. Kwani mimi nimekuwa punda jamani? Mimi siwezi bwana.
Sasa unasema huwezi, unataka aondoke.
Samanini jamani. Shem, karibu chakula.
Asante sana Leticia.
Dada, karibu chakula. Samani, nilikuwa naomba mwende mezani kwa sasa hivi kwa sababu mkichelewa chakula kitapoa.
Basi sawa, tunakuja sasa hivi.
Sawa. Basi sawa.
Wewe Leticia. Naomba unisikilize kwa makini. Hakikisha unavotoa hizo fitofito zako hapo, unaenda chumbani kwangu kanitandikie kitanda changu vizuri na nikija nilizike. Tunaelewana?
Mke wangu, kuna haja gani ya kumwambia binti wa kazi akatandike kitanda yalikuwa wewe upo?
Mume wangu. Sasa kwani yeye ana faida gani kuwepo hapa ndani? Yeye ni mfanyakazi. Mwache akatutandikie kitanda. Tunamlipa pesa ya nini sasa?
Hapana, lakini
Shem, usijali. Mimi nitaenda kutandika. Dada, nitatandika vizuri sana na imani utapenda.
Toka.
Lakini mke wangu.
Mume wangu bana. Twende tukapate chakula.
Anyway, sawa.
Samahani dada, nilikuwa naomba kuongea na wewe kidogo tu, samahani lakini.
Uongea na mimi kidogo? Unaongea na mimi nini? Unakuja kuzungumza kitu gani hapa? Afu Leticia, hiyo adabu yako ya zamani imeenda wapi? Ina maana huoni kama nipo na mgeni hapa tunazungumza?
Hapana, lakini dada ungenisikiliza kidogo, nina shida ya muhimu sana, nakuomba njoo nisikilize angalau hata kidogo, nakuomba.
Unajua tunaongelea kitu gani hapa? Au unakuja tu na bwata bwata? Hivi aliyekutuma utoe hiyo miguu yako huko uje mpaka hapa. Na unaona kabisa nina mgeni na nazungumza naye vitu vya msingi, halafu unakuja unaingiza mada zako ambazo hazina vichwa wala miguu. Nimeshakwambia kabisa ukitaka kuzungumza na mimi unatakiwa uniandae ndani ya siku 3. Yaani uwe na appointment ile nijue ni namna gani nikikutana na wewe naweza kuzungumza na wewe au naweza nikaongea na wewe lugha ambayo tutaelewana. Sijui unanielewa vizuri. Sasa hiyo kurupukia kurupukia tu sijui kama chafa, sijui kama nini, sitaki. Sijui tunaelewana vizuri. Hivi unajua tulikuwa tunaongelea nini wewe? Tulikuwa tunaongelea Balenciaga. Do you know Balenciaga?
Lakini ungemsikiliza.
Hana kitu chochote cha msingi ambacho anataka kuniambia huyu. Huna kitu chochote cha msingi ambacho nataka kuniambia. Kwa hiyo sasa changanya hiyo miguu yako, toka.
Dada, hichi kitu ni cha muhimu sana kwenye maisha yangu. Nakuomba, naomba unisikilize angalau kidogo tu, hata dakika moja, nakuomba dada yangu.
Hivi unanielewa nikikwambia neno toka? Unanichanganya. Toka. Toa miguu yako, toka. Ala. Unakuja tu kuniharibia mood hapa. Oh. Anyway, tuendelee. Sasa kama nilivyokuambia,